Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Ndio nishakwambia mimi niko na roho.
Kama wewe unajua vizuri
Kama kuna kitu unataka kujua juu, tuende kwa koti.
na sikatai hata hiyo mambo ya koti unaongea, lakini wacha nikwambie madam, usizungumze tu koti kama hujui ni nini unazungumza.
Madam, sio lazima ufike koti.
Najua kitu naongelelea. Lazima.
Sio lazima ufike koti.
Lazima. Kwani nyinyi si maskari harari? Ama Nancy au ni si maskari wamekushika?
Kwa hiyo wacha nikwambie madam, usianze kuongea vitu zingine zenye hakuna.
Labda umeibiwa. Ulitoka ulikuwa umeshika.
Sijaibiwa mimi. Nimetoka cell.
Lakini mimi siogopi. Niko na roya. Na mimi sina kitu yoyote ya kuficha na unanijua mimi.
Kwa hivyo unajitetea vizuri sana, uko na lawyer, hii inakufurahisha sana ukisema hivyo, si ndio?
Mimi najitetea tu.
Kwa hivyo wewe unaiba watoto wa watu na unakuwa na lawyer kusimamia kwa maovu.
Juu kama hufai kuingilia mzee na umjui. Mimi siibi mtoto wa mtu. Ni mtoto mgani ni?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe nataka unielezee ukweli kabisa. Umeniambia vizuri kwamba kuna biashara unafanya, sivyo? Ndio umeniambia pale tukipiga story.
Nimekwambia kuna biashara nafanya.
Hey, na hiyo biashara ndio nataka nijue, kwa sababu mimi si mjinga, tutoke huko tufike mpaka mahali huko. Huyu tukiwa na yeye tumemshika station, kuna mambo tumemhoji pale na akatuelezea, ndio maana ametuelekeza mpaka kwako. Na simu ambayo mlikuwa mnazungumza nayo tukiwa tunakutafuta ni yangu. Yote mlikuwa mnazungumza yeye nilisikia. Mpaka hiyo mambo yote nimesikia, hakuna kitu unafaa kuniambia hapa hujui. Na kunisaidia mimi, unisaidie kama venye amenisaidia. Nataka unielezee tu ukweli kabisa, kazi yako ni nini?
So mimi nataka uniambie unataka ukweli gani kutoka kwangu?
Ukweli wako nataka nijue aje. Hii biashara nasikia mnauza ya watoto, kwa sababu hiyo ndio biashara mnaendelea nayo. Nataka uniambie wewe unaijua aje?
Tunauza mimi na yeye watoto.
Ye, hivyo ndio inasemekana siko.
Azini yeye anauza watoto, mimi siuzi watoto.
Ni wewe mnauza na yeye.
Hapana, mimi siuzi watoto.
We Marcus, hebu nipe time kidogo, hii gari ni kidogo. Hata hizo masimu ulikuwa unapigiwa mingi, enda ongelea huko nje. Ongea nazo huko nje. Hapo tupee nafasi kidogo, nitakuita. Unasikia madam?
Mimi nimesikia.
Nataka uniambie ukweli. Wewe ndi tumepiga simu tukiwa tuko na tunakuja, simu yangu ndio ilikuwa inaongea na mambo yote yenye mlikuwa mnaongea na huyu nimeshasikia kila kitu. So nataka uniambie hawa watoto mnauza namna gani? Na sasa nataka uniambie hawa watu wengine wako wapi?
Mimi sijauza watoto.
Na wewe si umeniambia kuna biashara nyinyi mnafanya?
Mimi nafanyanga biashara. Na tuko na biashara na yeye, but mimi sifanyi biashara ya watoto na yeye.
Na hiyo biashara yenye umeniambia huwezi kunielezea na ni mambo personal, ukaniambia lazima nikae kama 3 years ndio nikuje kujua hiyo ni biashara gani mnafanya.
Hiyo ni biashara yangu na yeye, lakini si mambo na watoto. Mimi siuzi watoto.
Na sasa ndio nakuuliza wewe ukisema hauzi watoto na watoto wenye umekuwa unaongelea kwa gari, ukisema hiyo biashara last time ulikuangusha au kulipa, alipe kwanza hizo zingine, hizo zingine alipe.
Hata sina watoto wa kuuza.
Alikuwa analipa nini hiyo?
Ai, mimi hatujaongea mambo na watoto.
Madamu, hii simu yangu ndio ilikuwa inaongea na kama ni recorded iko hapa.
Tumeongea biashara ingine, but mimi mambo na kuuza watoto mimi sijui, yeye ndio mwenyewe anajua. Mimi sijui.
Wewe si tumeongea hapo kila kitu ukaongea kila kitu ukaongea na wewe si ulikuwa umeongea naye?
Mimi nishaongea yangu ukweli, nishamaliza mimi.
Na ndio nakwambia sasa, hebu ongea ukweli madam. Usione kama ni rahisi.
Mimi huu ni kama amechanganyikiwa. Mimi si yuko kwa hiyo biashara.
Sikuchanganyikiwa. Ndio nataka nikwambie sikuchanganyikiwa madam.
Ah, Nancy wachapie, imeisha, imeisha.
Wacha nikwambie ukweli.
Mary, hapana, hapana.
Kwa heshima yako, mimi naona wewe ni msichana mzuri sana na tumeongea na wewe vizuri sana. Kitu nataka tu ukuwe muwazi. Usikuwe na shida kubwa sana utaleta hapa, tuanze kusumbuana na wewe kwa kitu hakuna. Wewe fanya hivi. Huyu ameshikwa na venye nakwambia huyu amelala sel. Na tumetoka seli na yeye kutoka huko mpaka tumekuja hapa. Sasa wewe nataka uniambie ukweli, hawa watoto mnauza, nataka unielezee wengine wenye mnafanya kazi kwa sababu yeye amekutambua wewe na lazima wewe kuna wengine unajua. Nataka uniambie ukweli. Hawa watu wote mnafanya nao kazi wako wapi?
Mimi hakuna watoto nauza. Nishasema ukweli. Hakuna watoto wanauza, biashara tunafanya zingine na yeye. Mambo na watoto hatuuzi watoto na yeye.
We, madam,
Sasa biashara gani mnafanya na yeye na huyu
Biashara ni zetu.
madam, sikiza hapa eh.
amesema ni watoto mnauza?
Huyu madam amepigiwa simu eh. Na ile simu amepigiwa kwamba ile mazungumzo mlikuwa nayo ni kuhusu biashara. Sawa? Na huyu ameshikwa kwa sababu ya biashara ya watoto. Sawa eh?
Kwa hivyo ile biashara mnafanya kati yako ni nyinyi wawili ni gani? Kwa sababu huyu biashara yake ni ya watoto.
Sababu hebu tutajie hizo biashara ni
Ako
Hapo tutajie hizo
gani?
na biashara zingine, hajasema biashara
biashara.
Gani hizo?
zake
Biashara gani hizo?
Huyo tushamuoji kila kitu, tunajua mambo yake.
zote. Mi mambo na watoto yeye ndiye anajua, lakini biashara yangu na yeye nishasema mi sisemi sahi.
Sasa hiyo biashara yako ni gani? Ina jina hiyo yenye huwezi ongea hapo ukatuambia?
Kwa nini lazima mtu aseme biashara zake?
Ni lazima aseme kwa sababu saa hizi tumekushika, lazima uongee kwa sababu tumekushika kwa sababu ya biashara.
Mnashika kwa biashara za kuuza watoto na huyu ndiye anauza watoto akawa direct kwangu. Mi sina watoto nauza.
Na sasa kama unasema ndiye anauza watoto, ina maana kwamba unajua anauzanga watoto, si ni kweli?
Yeye mwenyewe si wewe mwenyewe ndio umesema tulikuwa tunaongea biashara ya kuuza watoto.
Wewe ulijua aje huyu anauza watoto?
Na ndio nakwambia si ni hii simu yangu imeongea nikisikia kila kitu. Kwani mimi naongea wazimu?
Ah, sawa. Kama yeye anauza watoto, mi siuzi watoto. Mi tuko na biashara na yeye, but apart from hiyo yetu, mi sijui ingine yenye mnasema.
Uko na shida ukiambia serikali ile biashara unafanya, kwa sababu hata hiyo biashara tungetaka kujua.
Kwa nini biashara na ni yangu?
Lazima tujue.
Ndio nakuuliza kama ni yako na wewe umeshikwa kwa sababu hiyo biashara ya watoto.
Kwa nini? Biashara ni yangu but mi sifanyi hiyo ya ulaghai na mi sifanyi ya kuuza watoto, mi sifanyi.
Mbona usiseme hiyo biashara ni gani? Na mbona usiseme hiyo yenye unaongea ni gani hiyo ingine?
Madam, usijifanye mjanja hapa eh?
Kwa nini usiongee?
Ah, mi siuzi kitu yoyote yenye inaitwa watoto.
Usijifanye mjanja hapa, sawa?
Mi sijifanyi mjanja.
Sawa?
Unajua saizi madamu tunaongea na wewe unaona kama ni mzaa. Saizi chukulia ni kama tunaongea mchezo.
Mimi najua si mchezo. Lakini afade tu nikwambie ukweli. Huyu msichana muhoji vizuri. Mi si yuko kwa hiyo biashara yenu.
Tunamhoji vizuri aje na kila kitu ametuambia.
Mimi nishawaambia ukweli.
Si ametuambia kila kitu yote.
Mimi kama Nancy nimesema ukweli na nimemaliza.
Mimi si yuko kwa biashara zake. Zenye anasema mi sijui ati kuuza watoto sijui nini. Nyinyi ndio mmekuja na story, new story, very new. But mi biashara yenye tunafanya na yeye ni very very different. Very very social.
Kila mhalifu tukishika anakana sana, anakana, lakini tukifika station unatoboa yote.
Lakini mi hata nifike hata kwa court.
Madam, wewe tulia tu, jifanye kichwa ngumu kabisa, tuko na dawa yako. Hiyo biashara lazima tutajua.
Mimi niko na hesabu zangu.
Unajua madam, acha nikwambie ukweli, wewe ni mtu mzima na wewe ni mzazi kwa sababu umeniambia hapo uko na watoto. So umeniambia uko na watoto.
Yeah, niko na watoto yeah.
Na sasa ni vizuri naye uelewe kwamba wakati tunaongea mambo si mchezo tunafanya. Wewe sahii watoto wako sahii ukipata hawako kwako sahii nyumbani venye uko hapa na usikie kwamba ameibwa na mtu ambaye unajua ameuza, utachukua hatua gani kama wewe?
Basi nitachukua hatua ya kutafuta watoto wangu.
Na ndio nakwambia sasa, sisi venye tumekuja hizi, sisi ndio tunawakilisha wale watoto ambao wenye wamepotea wazazi wao, tumeaminiwa sisi kuwatafuta, na ndio maana tunafanya uchunguzi. Tumekuja na huyu akatuelekeza akasema, wewe ndio mwenye mmoja ambaye mnafanya na yeye kazi, na akasema wewe hata ndio unaweza patikana haraka. Ndio tumetoka huko tumefika mpaka hapa na tumekutafuta wewe kwa sababu amesema mnashirikiana na yeye kuuza watoto, na anasema kazi hiyo mmefanya na yeye kwa muda ya miezi 8 mkiwa mnafanya na yeye, na ndio maana tumekuja hapa.
Lakini you guys. Nancy.
Sisi si wajinga tukuje tu hivyo, tumekuja tukijua tunakuja nini. Yeye ametuelezea kila kitu. Sana shangaa wewe ukisema kwamba ati hujui mambo ya watoto na ni kitu unajua.
Hiyo story ni kama mpya.
Mary, mi Solo aliniseti ya hivyo tu.
So madam,
Mlisetiana na Soro, unaona? Si hiyo ni story yenu. Mimi si yuko kwa story yenu. So uache kuniingiza kwa vitu mimi sijui.
so ile
Nancy, tuambie maaskari ukweli, mimi sijai kuwa
kitu iko tusaidie hapa.
Mimi nishawaambia ukweli.
shughuli yenu na hiyo. Yeah, waambie ukweli mimi sijai shughuli.
Tunachapanga deal na wewe.
Ah, uongo. Hiyo nayo tu unaniekelea tu Nancy. Ama imekuweza?
Na hao watoto 15 wako kijani, niwapeleke, najua base.
Kijani wapi? Kijani wapi? Ah, wapeleke.
Madam, fanya hivi, kama ukweli unajua hii mambo tunaongea ukweli, usitufanyie kazi kuwa ngumu madam.
So chukua tu wapeleke, mimi sijui nini mnaongelelea. Mimi sijui. Huyu msichana tu ananiingilia bure.
Wacha kufanya sisi kukuwa na kazi ngumu, wacha kufanya kazi yetu kuwa ngumu.
Ni kiburi ya nini Nancy uko nayo shwari?
Si kiburi, ni venye kuko.
Ni nini?
Mimi niko na mimba hapa nalilia huyu mtoto ako na we.
Na si ndio, si nilikwambia mtoto tutalea. Kwani kuna shida na mtoto? Sasa baada ya kuniingiza kwa hii shida kubwa, gori kubwa ya watoto sijui nini.
Mtoi tungelea lakini
We, nyinyi mnaongea mambo ya watoto, mnalea yenyu ya wenyewe mnachinja eh?
Hakuna mwenye amechinjwa Nancy.
Nyinyi mkilea yenyu wengine wanalia eh?
Kwani Liza anafanyanga?
Eh?
Na si wewe ndio unajua. Kwani Liz mimi mwenyewe namjua?
Yenyu mnataka kulea lakini ya wenyewe mnataka kuchinja.
Sijui vitu kaa hizo zenye unaniambia.
Madam, hebu tuambie unafanya kazi hii namna gani? Hawa watoto wako wapi saa hizi? Tuende tuonyeshe hawa watoto.
Mimi sina watoto na sina kitu kingine yoyote.
Sisi hatuko hapa na mambo mengi ya kufanya. Unasikia, sisi hatujakuja hapa kuongea ongea tu maneno bure hivyo nafikiria. Unajua wakati huu unaona kama tunafanya mchezo. Hiyo nafikiria unaona kama tunafanya mchezo.
Ndio nishakwambia mimi niko na roho.
Kama wewe unajua vizuri,
Kama kuna kitu unataka kujua juu, tuende kwa court.
na sikatai hata hiyo mambo ya koti unaongea, lakini wacha nikwambie madam, usizungumze tu koti kama hujui ni nini unazungumza.
Madam, sio lazima ufike koti, sio lazima ufike koti.
Najua kitu naongelelea. Lazima. Lazima. Kwani nyinyi si maskari harari? Ama Nancy au ni si maskari wamekushika?
Kwa hiyo wacha nikwambie madam, usianze kuongea vitu zingine zenye hakuna.
Labda umeibiwa. Ulitoka ulikuwa umeshikwa.
Sijaibiwa mimi. Nimetoka cell.
Lakini mimi siogopi. Niko na roya.
Na mimi sina kitu yoyote ya kuficha na unanijua mimi.
Kwa hivyo unajitetea vizuri sana, uko na lawyer, hii inakufurahisha sana ukisema hivyo, si ndio?
Mimi najitetea tu.
Kwa hivyo wewe unaiba watoto wa watu na unakuwa na lawyer kusimamia kwa maovu.
Juu kama hufai kuingilia mzee na umjui. Mimi siibi mtoto wa mtu. Ni mtoto mgani nimeiba? Mimi hakuna mtoto nimeiba.
Uko na lawyer anakusimamia kwa maovu yenye unafanya hapa, si ndio?
Mimi afande sijaiba mtoto yoyote wa mtu. Hata Mungu akiwa juu anajua. Mimi biashara zangu zinakuwa halali. Juu ningeanza na watoto wangu. Nishakwambia mimi watoto niko na wawili.
Nasikia uchungu sana wakati hao wahalifu wanasema wako na lawyer.
So
Sio lazima muende kwa koti tafadhali, eh? Sio lazima muende kwa koti. Serikali ina njia mingi ya kusuluhisha makesi kama hii, sawa? Mwisho yenu nyinyi yote ni kumaliza tu, hakuna njia ingine. Watoto wa mama wanalia huku nje, watoto wao wanapotea, nyinyi ndio mnachinja. Alafu mkifika hapa wakati mnanaswa, mnaanza kusema ati mko mpaka na mawakili.
mimi sijui hizo vitu zenye mnaongea nyinyi.
Kwani nyinyi ni akina nani?
Mimi sijui hizo nini mnasema.
Nyinyi ni akina nani?
Mimi sijaiba mtoto wa mtu.
Na kama hujaiba mtoto wa mtu, wewe huyu ameongea, kwani wewe ni wazimu akuja kutuambia mnafanya na yeye kazi?
Sasa mimi sijui, si nimemwambia aongee story yake.
Wewe haujui aje na amekuja ametuleta mpaka hapa.
Business zenu tunafanya na yeye si za kuuza watoto.
Na ndio nakwambia sikiza. Wewe haujui aje na hata tumeongea kwa simu. Sisi simu yangu ndio umeongea, hii namba si ni yako hii.
Ha.
Madam, ama sisi ni wazimu. Hii namba yenye imepigwa si ni namba yako imepigwa hapa na tumesikia kila kitu ulikuwa unaongea. Kwani sisi ni wajinga? Hatujui kenye tunaongea?
Hiyo nayo imekuwa serious.
Sisi ni wajinga tuongee kitu hatujui chenye tunaongea?
Hiyo nayo ni serious sana.
Hii simu si ni yako?
Hiyo ni serious, very much serious. Hiyo ni kuniekelea tu hivi. Hivi. Mnaniekelea tu.
Unasikia hii namba inalia hapa, si hii namba ni yako?
Nancy ameshapeana. But tuko na biashara zetu tunafanya.
Madam, usijaribu kufikiria ati mimi ni mtu sielewi kitu nafanya. Hii simu tumeongea, umeongea na kila mtu akisikia hapa, hata huyo ofisa amesikia. Ofisa, umesikia chenye alikuwa anaongea kwa simu?
Nimesikia yote.
Alafu huyu anasema ati yeye hauzi watoto afanye nini? Pesa zenye ulikuwa unauliza huyu, wewe umeuliza huyu pesa akasema kwamba hajakulipa pesa zingine na baada anakujia tena mzigo.
Mimi sifanyi hizo vitu, sifanyi hizo vitu. Biashara ingine but si hiyo mzigo tulikuwa tunaongelelea.
Madam, usifanye hii kitu ikuwe ni ngumu ama majibizano.
Hatukuwa tuna
Tumekuuliza tu tueleze biashara ambayo unafanya kwa upole. Otherwise hii maneno utatuambia na si kwa upole.
biashara ni yangu nafanya, lakini siuzi watoto wa wenyewe mimi.
Tuko na njia mingi sana ya kugather information.
Niko na biashara zangu mingi sana.
Madam, utatupatia information. Hiyo biashara lazima tutajua ni gani.
Sawa.
Uliza mwenzako hapo.
Nancy, unasikia kesi venye zinaniangukia hapa.
Kilinilawe, kiniramba mimi.
Si unarambwa peke yako, si mimi narambwa.
Hadi huo Liz, tutaenda down si wote, siachi mtu.
Mi si huko huko. Hakuna mahali tunaenda down na wewe
Zii.
Afande,
mimi.
Yes sir.
huyu mtu ni kama anajaribu kutuchezea sisi kabisa.
Ni kichwa ngumu saa hii, lakini
Na itabidi aende station labda pengine ndio pengine atajua ni kujua aje. Si wanafanya kazi pamoja?
mpaka tunasa hiyo kiongozi yenu. Na tusipo mnasa tunapiga yeye risasi.
Hey Nancy, shwari.
Wewe nikuulize madamu,
Hiyo ni nini shwari?
Nini Kenya iko kwani uoni?
hebu tuambie tu ukweli.
Wewe, mi uache
Kabla tufike station tuambie
Acha
kunisumbua.
ukweli.
kuota, hii ndio story yenye iko ah.
Hiyo stress uache kunipea stress. Mi sitaki stress saa hii.
Hata mimi nakufa aje na ngori peke yangu.
Stress ni mingi sana niko nayo. Aje si ukufe na huo usoro, sijui joro.
Kwani nilikuwa naenda naokota hao watoto, huo hujui solo aje?
Mi simjui, nishaimpata.
Hakuna.
Huu usiniletee pia wewe.
Hata labda alikuwa mtu wako.
Usijaribu kuniletea msee mwenye hata sijaipatana na yeye. Usijaribu kuniletea stress.
Mlikuwa mnaongea na phone.
Tulikuwa tunaongea na phone na nani? Na nani?
Ah, sijui hata mlikuwa mnaambiana nini.
Na nani? Tulikuwa tunaongea na phone na nani? Wewe mimi sitaki kisirani.
Mary, itabidi umekubali, eh?
Kama kisirani ishakuangukia peke yako, huu uanguku kuna makisirani zako na vitu zako.
At least serikali itanihurumia.
Itakuhurumia juu ya nini? Juu uko na nini?
Hakuna serikali iwezi hurumia wanyongi. Nyinyi mnanyonga watoto alafu mnatarajia serikali wahurumie?
Sumbue. Nancy pia wewe unakuwa too much. Unakuwa too much, unaniingiza tu kwa stress yenye tu mi sijui. Sijui hizo mangori unaniingiza, unataka aje?
Na kuingiza aje Mary?
Uko na nia gani?
Eh? Supplier wangu ni nani?
Nancy, supplier. Who is supplier? Supplier wa nini?
In fact nitapeleka hadi hiyo base ya watoto.
Ai, unafanya vizuri sana by the way, hata mi nijue. Hata mi nijue Nancy.
Ama pia hii biashara yenu ya watoto kuna vile huyu madam amewagawanyisha na cheo. Wewe uko na cheo gani katika hii?
Mi nataka tu anipeleke pia, mi nataka kuijua.
Uko na cheo gani?
Leo uko na cheo.
Mi nataka kujua hiyo biashara ya watoto.
Nasikia hata madam anasema hapo uko na cheo. Eh? Huyu mama anasema uko na cheo.
Mi nataka kujua. Niko na cheo gani kwa hiyo biashara? Niko na cheo gani?
Ai, kwa pesa yani unakulanga mingi, wewe ndio uko na watoto unawatoanga wapi?
Pesa gani na kuraha mingi? Uko na mimi nakuraha pesa gani?
Ai.
Hiyo kwa hiyo 30 ningepata ngapi mimi?
Sasa mimi najua.
Ungekula 20 mimi nikule 10 aje?
Hizo ni nini unaongelelea Nancy?
Ai.
Tukue tu straight.
Si hadi mnapatananga na Liz, acha kuwapeleka hivi hivi.
Uache kuniingiza kwa shida yenye mimi sijui na vitu zenye mimi sijui.
Mnapatananga na Liz.
Ati tunapata na Liz. Mimi hata sijui Liz ni nani.
Hata labda wewe ndiye second in command.
Ati second in command.
Hakuna, ni wewe.
Wache kuniingilia tu Nancy. Roho safi tu.
Ah, nilikuwa nashuku Solo, kumbe ni wewe.
Ai, wewe.
Unasikia hapa nani afande?
Yes sir.
Message yenye naongea kwa hii simu ya huyu madam.
Yes sir.
Naona hapa anasema ati halo sijui Liz, ati ile sijui container yenye ilikuwa iko Mombasa, sijui kulitolewa watoto wengine wakapelekwa, ati wale wenye nilibaki nao ni wasita.
Hiyo ni very serious.
Unasikia venye anaongea?
Naam.
Hiyo ni simu yangu imetuma.
Ati wale wenye alibaki nao ni wasita. Kwanza ngoja kidogo, anasema ati halo sijui Liz.
Ati hiyo ni simu yangu inasema hivyo. Hebu afande mimi wacha nione ni nini hiyo
Ngoja kwanza, unataka kuninyang'anya simu? Leta simu. Wacha mambo yako.
Wewe.
Si simu ni yako wewe ndio ulikuwa nayo.
inasema hapo. Na una delete. Kwa hivyo hakuna kitu kama hiyo ilikuwa hapo.
Naweza delete kitu na mimi ndio nataka hiyo ukweli. Naweza kudelete kitu mimi najua.
We, hebu leta hiyo simu yangu, mimi haiwezi kuwa na vitu kaa hizo.
Unasikia nini afande?
Yes sir.
Mimi niko na right.
Ati anasema ngoja madam, wacha
Naweza chukua simu yangu.
Kuna simu yako hapa eh?
nikwambie.
Saa hii sio
Usijaribu kubishana na mimi.
We, hebu leta simu yangu tu
simu yako. Sawa?
Wacha nikwambie mimi tusianze
nione vitu zenye mmeandika hapo.
Saa hii iko kwa mikono ya
Hizo ni
kusumbuana na wewe.
serikali, sawa?
vitu zenye anajidungia, mimi sina vitu
Mpaka imalize
Tusisumbuane na wewe.
kaa hizo.
uchunguzi.
Hakuna uchunguzi gani?
Tusisumbuane na wewe. Na tena utanyamaza. Ngoja kwanza nifanye kitu nafanya. Unasikia? Wacha kunipigia kelele hapa nikifanya kazi yangu.
So ufanye na usiniingilie tu na uache kusema ati message zimetumwa.
Sawa? Haya.
Ulete mimi mwenyewe nijionee message zangu.
Unasikia nani afande?
Yes sir.
Ati hi Liz, sijui ati ile container yenye ilikuwa huku, ati wale watoto niko nao ni sita peke yake, lakini hiyo container ilitolewa, lakini wale nimebaki nao ni sita.
Hiyo nayo ni uongo.
Hao ndio wenye ninajua. Lakini sasa unaona wale wengine wenye walitolewa yeye hajui walienda wapi, lakini yeye wenye alibakisha wake ni sita.
Hiyo ni uongo.
Unasikia? Ni uongo na ni simu ni yako inaongea madam.
Na si ulete.
Nileta na ni wewe ndio uko na simu, mimi ndio naangalia. Wewe naleta, wewe ndio utanionyesha ukweli.
Ai, hapana we, hapana, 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 hapana.
Afande, hiyo simu iko na information mzuri sana. Usijaribu kudelete kupea huyu madam hiyo simu.
Hebu lete simu yangu.
Hiyo simu sasa kutoka wakati huu ni ya serikali.
Mimi nataka kujua vitu zenye mnasema juu hizo ni uongo zenu. Hizo ni uongo mmeweka kwa hiyo simu. Mimi hata sijui ni nini hizo
Haya, unaona hapa mbele anasema,
Mmetusumbua sana.
mnaongelelea. Ni akina nani hao?
hapa mbele anasema kuna mtu mwenye anaitwa sijui anaitwa nani huyu, ngoja nione. Naona hapa kuna mwingine anaitwa Mwangi, anamwambia ati sijui niko na ati kama anaweza pata watoto wawili, ako na hiyo order tayari ambayo anaweza, nasikia
Hiyo ni serious. Hiyo nayo mimi sina mtu mwenye anaitwa Mwangi. Nyasaye. Hiyo tu nayo umenionea afande.
Mwasi.
ati ako na order yenye anaweza fanya nini,
Wacha kusema mwasi, mwasi mgani?
Eh?
anaweza nini, anaweza peana.
Nancy pia wewe. Mimi sina mwasi kwa simu yangu, hata sijui ni nani huyo.
Ati anataka watoto, order ya watoto wawili. Unasikia afande?
Huyu Nancy uko saidi yao, si ndio?
Yes sir.
Side gani?
Anataka order ya watoto wawili
Mimi kwa side ya gava.
Unasema mwasi na mwasi Mary hapa.
wenye anaitisha Mwangi. So anamwambia kama ni pesa, pesa ziko ready, haina shida, bora yeye amhakikishie atapata watoto.
Nashangaa. Hiyo ni very much serious.
Unasikia?
Nisaidie simu afande tu. Please nione hiyo yenye una hiyo ni uongo. Hiyo na tu unanionea.
Naona hiyo afande?
Afande shwari, nisaidie simu tu please.
Hakuna mambo ya simu tafadhali. Na hiyo tusianze kusumbuania mambo ya simu hapa.
Ah, hiyo nayo ni serious. Hiyo nayo tu unanieka. Na hizo ni vitu zenu. Mimi sina vitu kaa hizo na sijui ni nini hizo mnaongelelea. Sijui na siwezi jua saa hii.
Naona hii afande?
Mimi sijui.
Hapa kuna mambo mengi. Hii itabidi tuende station tuikague vizuri polepole. Hizi namba tusichukue, tujue venye tunaweza deal na hawa watu. Sababu already anasema yako na watoto sita. Hivi tunaongea na watoto sita wenye anasema wakati container ilitolewa alibaki na watoto sita huko Ukambani.
Nani mimi niko na watoto sita wa nini?
Hiyo simu naona ametext Madam Liz ama ametext nani?
Nyasaye. Hey, na mko serious?
Hapa ni si madam, ametext Madam Liz na amemwambia kwamba ati kuna watoto wenye amefanya nini, wenye amebaki nao sita. Sasa sijui alibaki nao sita aje wakati container imehamishwa.
Sasa hiyo tu nayo ni kunionea.
Unasikia?
Hiyo ni kunionea tu serious.
So nashindwa kujua alihamisha aje, although kuna namba iko hapa.
Kwa nini mnanionea shwari?
Alafu kitu nashangaa hii namba yenye niko nayo hapa si ile yenye tunakuanga nayo ya Liz. Unaona? Ni namba tofauti ambapo sasa ni kama ni kweli ni Liz, ni namba tofauti wanabadilisha wakitumia.
Sasa.
Lakini hapa ameonyesha kwamba ako na watoto sita.
Lakini Nancy, kwa nini uniingize kwa shida kama hizi?
Unasikia?
Huyu madam kwani ako na kwani huyu
Kwa nguri kama hizi?
Si ngori.
madam anajiona yeye ni nani?
Ako na watoto sita.
Wanatafuta Liz,
Ne?
Ako na watoto sita, alafu kuna wawili wenye ameoda kutoka kwa Mwangi.
ni hivyo.
Mtatoa huyo Liz.
Lakini shwari, Mungu wangu.
So na anasema hapo kwa Mwangi pesa ziko ready, ni yeye aseme kama kuna watoto,
Kai wewe, kwa nini unaniata?
Kuisha, imeisha.
aseme kama kuna watoto tayari.
Wacha kusema hii kuisha. Mimi siwezi isha na nyinyi.
Unasikia?
Mnaisha peke yenu.
So hii simu ina mambo mengi
Solo wako
Hujui.
sana ambayo inafaa tupitie tuangalie na uchunguzi.
Soro. Waniuliza Soro, mimi hadi najua mzee simjui mwenyewe.
So kitu ya kwanza, hiyo namba ya Mwangi, afande,
tajua ukienda huko sele.
Yes sir.
Wa!
hiyo namba ya Mwangi tunafaa tuchukue na tutajua venye tutaitrack, tujue mahali anapatikana, kwa sababu sasa yeye tayari kuna watoto wenye huyu ashaona tayari wangapi?
Naam.
Wawili, na ashamwambia kwamba kuna pesa tayari ziko.
Hai.
Na hapa kuna wale watoto sita ambao yeye tayari ako na wao wakati container ilihamishwa, ako na watoto sita ambao anaambia Liz yeye ndiye alibaki na watoto sita.
Wa.
Sijui hawa sasa walikuwa wamewekwa wapi na wale wenye kuhamishwa walikuwa wanahamishwa wakipelekwa wapi.
Wa.
Unaona hiyo?
Hiyo si ni very serious. Lakini si yangu, si mimi naongelelewa, si ni wewe?
Tunaongelea na nani na simu ni yako? Si simu ni yako ndio unaongea.
Nancy, ni wewe unaongelelewa, mimi si mimi wewe, mimi si
Si simu
Sasa
yuko kwa hiyo kesi.
inanihusu aje? Yangu siko polisi.
unaongelea wapi na simu ndio hii hapa?
Mimi wako na yangu na
Mimi si yuko kwa hiyo kesi. Ati watoto sita na sijui wawili sijui nini. Hizo ni nini shwari? Unajua vitu zingine zinakuwa serious. Very serious. Mimi si yuko hapo.
Sasa afande,
Mimi si yuko hapo.
Yes sir.
hii ndio venye kuko. So unaona hizo, na bado kuna call zimefuatana hapa. Sijui kama wakati tulikuwa tunaongea naye kuna simu zilikuwa zinapiga wako anashika, ikuwe labda pengine ni zake. Sasa afande, itabidi sasa tu track hii namba ya huyu mwenye sasa inaonekana kwamba anataka mambo ya mtoto, huyu mwenye anasema Mwangi watoto, na kuna hii ingine yenye anasema amebaki na watoto sita, hiyo lazima tujue ni wagani.
Yes sir.
We. Hiyo ni serious.
Sababu hii namba iko hapa na hata unaona hii story imefanyika siku mbili zimepita kutoka hii message iandikwe.
Please mnisaidie simu yangu.
Sema unaitwa Mary.
Mimi naitwa Mary.
Okay, sasa Mary, wewe venye uko itabidi tuende na wewe station, hakuna kitu ingine tunafaa kufanya zaidi ya hapo.
Sasa lazima tuende huko.
Wewe saa hizi umeshikwa, ni uende station. Hiyo tu ndio kazi tunaweza kufanya kwa sasa. Uchunguzi mwingine na mambo ingine zaidi itafanyika pale station, kwa sababu saa hizi inaonekana tunaongea na wewe, unaona kama ni mzaha tunafanya hapa, na hatuna muda sana ya kukaa hapa, tukuachie time uendelee kuongea vitu unaongea hapa zenye hazi make sense.
So tunafaa kwenda station.
Sawa, tunaenda station na wewe, si ati mambo ya lazima.
Lazima mimi nifuatane na nyinyi.
Wewe tumekushika hivi sasa, tumekushika na tunaondoka na wewe.
Madam, for your information, you are under arrest.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.